Acha uoga, hawanioni wale. Au unataka wanione?
Mwanangu umeisha.
Nimeisha kwamba
Mbaki namba moja. Wanawake wawili utaweza ndugu yangu. Angalia balaa hilo. Aha. Uso wako tunaonesha wewe una shida.
Mafiksi bwana. Nani? Unajua ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu. Usiwe we ndugu yangu, mimi nimetoka.
Watu wote wanajua mimi wewe ndugu yako. Shida nini? Eh? Wewe una shida. Nyooka, nyooka. Shida nini?
Hatutamfanya ndugu yangu, yani nimekufuata hivyo unaanza saizi mapema tuna shida na shida. Ulijuaje? Ulijuaje kama na shida?
Sinaona mashavu yako hayo. Yakikaa tu hivyo najua huyu shida anayo.
Ah, sawa. Ah, mi bwana nilikuwa na shida na shilingi 10,000 familia wa kale bwana, nitakurudishia, naomba 10,000.
Ah, mimi ipo hela lakini mimi nakopesha. Sio niipe, mimi sitoi hela, mimi nakopesha na nina utaratibu wangu.
Ah, sawa, sawa. Haina shida, nikopeshe.
Lakini kwa riba. 10,000 wiki shilingi 90,000.
10,000 kwa shilingi ngapi?
90,000 kwa 10,000. Unanielewa vizuri? Kwa shida ije kupata wewe.
Yaani umesikia Mafiksi? Anko Mafiksi, we muuaji. We muuaji, mimi sikufichi. 10,000 kwa 90,000. Yaani kwa kuwa na shida unataka kunipigia hapo hapo. Si ndio? Unataka kunipigia hapo hapo Mafiksi, unaona
Sina roho mbaya. Mimi nina taratibu zangu na hela nakopesha.
utaratibu ndo unakomoa watu hivyo Mafiksi, si ndio? Haya maisha leo kwangu, kesho kwako, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Huwezi kunilazima shilingi 10,000, unaniona mimi sina akili. Yaani chukua shilingi 10,000 alafu nije nirudishe 90,000. Unataka nikutajirishe nini? Kama maskini maskini tu wewe. We vipi babu? Yaani unaona mtu ana shida ndo utakuja kuoa na wewe.
Shida yako wewe ndio umekutoa kule. Umekuja hapa una shida. Mimi sitoi hela kilaini laini. Nakopesha. Ndio utaratibu wangu na hizi ndio shughuli zangu, ndio naishi mjini. Kwa hiyo kama unataka nikusaidie, mkopo huu hapa. 90.
Hivi Mafiksi wewe unajielewa kweli? Yaani unipe shilingi 10,000 mimi nikurudishie 90,000. We hata kama ni shida, wewe hata kama ni shida, siwezi ujinga huo Mafiksi.
Una shida au hauna shida? Ah.
Wewe kama wazoea wajinga wajinga unawakopesha shilingi, rudisha hela yako mfukoni, nani anaitaka wewe?
Msimbazi huu.
Hey, hey. Unamwona mjinga nani? We vipi bwana, kuwa kwanza, oa, oa ndio utakuwa na akili Mafiksi. Oa.
Ulitumwa uoe wake wawili, angalia unavyoisha, umeona? Wewe una shida, angalia unavyoisha. Unaiacha Msimbazi.
Sawa, umesikia? Hiyo ulikuwa umesema siku ngapi kwa hiyo?
Haki ya Mungu.
Aswa. Unacheka nini sasa?
Karudi. Ndani ya Msimbazi wewe. Una rangi nyingi wewe.
Sasa unacheka nini? Wewe nipe basi hiyo, kama unanipa hela nipe. Lakini siku ngapi umesema?
We baba umeyatoa mengi sana. Sikuhitaji sijui na nini.
Nacho mimi nakupa, lakini umesikia? Nitakuletea. Alafu nani maswala kudaiana vibaya mimi sitaki.
90 hiyo baba.
Sawa.
90 hiyo.
Sawa, kwani shida nini? Alafu nani sasa tangaza na wewe uje upate shida.
Soni.
Tangaza, hapo utaenda kutangaza.
Sasa mimi nisitangaze haya umefariki ghafla.
Mafiksi bwana, acha masiara yako.
Mtu mwenyewe unakoa koa wewe.
Napenda baadaye basi. Nani nitakuletea basi.
Baadaye hiyo hela hiyo.
Sasa nitampa nani?
Mimi mwenyewe.
Poa.
Hiyo hela.
Nikutana mdogo wako nisimpe nani? Na wewe nani usiseme sasa kama nani. Sawa?
Sawa?
Bali
Hela ya mwanaume hiyo.
yani wewe nani sasa mwanaume inahusiana nini hapo ndugu? Unanikopesha hela unanizaraulisha hivi, unazalisha hivyo.
Sio kuelekeza mwanaume hiyo hela hiyo uone Msimbazi.
Na wewe utapata shida. Roho mbaya hiyo. Nyanya sokoni shilingi ngapi?
Sado.
Sado wewe unaweza kula sado. Nimeuliza nyanya za kupika siku moja au siku mbili ni shilingi ngapi?
2000.
Awe kitunguu shilingi ngapi? Kitunguu maji.
500.
Jumla shilingi ngapi?
2500.
Mbona mnatafuta naona mnatafuta njia ya kupandisha hela 2500. Baneni bajeti basi mtumie shilingi 1500.
Mume wangu, yaani hapo nje tu ndo tumebana.
Au twende wote sokoni mnunue kila kitu nikiwa naona. Unaona ulivyo mwepesi kupokea. Unaona mwepesi kupokea. Ungekuwa mwepesi kupokea mimba hivyo usingekuwa na watoto 7. Hii hela hii. Sawa? Hii hela. Na hii nini? Nawapa hela. Kwa tumieni kwa makini. Nikiona mwanamke anacheza michezo, anaenda kununua vitu, anabana hela ili akacheze michezo. Ujue anachezea ndoa na ataondoka kwao akacheze vizuri.
Wala mimi sina tabia hizo. Ni huyu hapa.
Nyosha mkono juu nikuapishe. Sema mimi Sauda ni.
Mume wangu, jamani mbona tunadhalilishana lakini? Yaani kisa tu mahitaji ya nyumbani ndo nini?
Lete basi wewe.
Mume wangu nikabidhi mimi.
Twende wote sokoni. Mbona mnaigombania?
Ah.
Mume wangu.
Shikeni. Jamani.
Mume wangu, huo mimi sina mwenye
Haya basi.
Mimi nitaenda kula hotelini.
zamu ya
Mpe.
Shika.
basi ngoja mimi niende hapo chap chap, sinajua.
Tunzeni hela.
Usijali mume wangu.
Tunzeni nini? Naambia mtunze nini?
Pesa.
Nendeni wote.
Niende naye wapi? Stop kadi tatu. Wewe ndio umempa yule hela. Yaani hela ya chakula ambacho tunakula watu humu ndani wote. Bado tu unaona ubaili kunipa mimi. Haya uliyempa ndio huyo huyo. Aende.
Shut up. Hujui hela nimeipataje? Hujui kabisa. Hakuna unachofahamu kuhusu hela. So tusiendeshane humu ndani, sawa? Sawa? Nielewe.
Mimi nakuendesha.
Nimemaliza. Twende ndani kwanza.
Msubiri huyo huyo atoke huko alikotoka kuhemea, ukamuhemee, sio mimi.
Ushaanza mia hasira yako. Kaa hivyo hivyo kwanza na mawazo ya hela.
Unawaza nini mume wangu? Ndio ungesoma.
We kila mtu kimuona unahisi nani hajasoma?
Si wewe nani ambaye?
Ukiwa huna elimu unahisi watu wote hawana elimu. Eh?
Mimi tena. Mimi ndo sina elimu sasa.
What is mathematics?
Mathematics.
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 Hiyo hiyo, what is?
Nini? Wati wati. Haina definition hiyo. Mathematics hisabati.
Hizo kope. Hizo kope. Kwanza hela umetoa?
Mume wangu, maswali gani hayo jamani?
Nakutania. Nakutania.
Unaona unajifunga mwenyewe.
Chooni maji hapo.
Nini sasa binti yangu? Acha uoga, hawanioni wale. Au unataka wanione?
Shangazi.
Tulia. Kuna vitu vinaendelea ndani kwako mimi sivipendi na vinaniuma. Si unanisikia? Hebu tulia, nisikilize kiumakini. Achana na wale, hawanioni na hawasikii. Hivi we mwanangu, ni wewe kuletewa mwenzio mle ndani? Unapenda ukewenza wewe? Mbona mwanangu bado mdogo? Sasa hichi kitu siwezi kufumbia macho. Wewe si limekushinda. Sasa nisikilize, kuna dawa nakupa.
Lakini shangazi mimi naogopa. Mimi siwezi bwana.
Yule nakaa chizi. Mbona ajiongelesha peke yake? Sauda.
Abe mume wangu.
Umekuwa chizi sasa hivi na bwata bwata peke yako.
Au labda ana mawazo.
Ushamaliza kusuma kisamvu hii?
Namalizia hapa.
Mbona ongea peke yake yule?
Au ana mawazo.
Usiwaze mke wangu, sawa? Usiwaze.
Sasa nisikilize, kuna dawa nakupa. Unatakiwa ukatege mlangoni. Na anayetakiwa kuvuka pale ni mumeo. Shika hii dawa. Shika! Shika!
Shangazi, lakini mimi naogopa.
Unaogopa kitu gani? Wewe mtoto kakangu kweli wewe? Unachogopa nini? Sasa nisikilize. Hiyo dawa unatakiwa ukaeke mlangoni. Mume wako haivuke. Na akishaivuka Kila kitu kitakuwa sawa. Utakachomwambia chochote atakusikiliza. Si umenielewa? Kuwa makini. Aya, nenda. Nenda, wale wanataka kuondoka sasa hivi. Nenda.
Nipe simu yangu nimpigie.
Simu yangu imezima chaji.
Ni umesikia? Ana nini huyo leo? Hebu mwite.
Yaani unaniambia mimi nimwite yule. Kwa unapenda kuchonganisha? Kwa nini? Kwani wewe una mdomo?
Una hivi hebu naomba hiyo simu yako mara moja hivi nimpigie Abedi.
Simu yangu mimi iko chaji ndani.
Ah, sawa.
Si utumie hiyo simu yako, si mpya hiyo.
Ngoja. We, hivi jua Infinix wametisha kwenye hii si bwana we, chaji toka juzi asubuhi eti bado ipo ya kutosha. Ngoja. Nikuuliza kitu. Kwani zibe chini. Otea. Hii ni simu gani? Ni inaitwaje simu yako?
Jamani, si Infinix Note 50 hiyo, nani asoijua? Ina AI laser ambayo mnaweza mkapiga picha wawili ukamfuta mmoja. Bisha. Bisha.
Unaweza kupiga picha kama umpendi, kwa hiyo unamfuta anabaki mmoja. Kumbe una ah! Infinix Note 50. Nikununulie?
Nunulie mme wangu. Kila siku nakwambia hutaki. Au nipe hiyo wewe ukanunue mpya kama kweli unanipenda.
Ah we. Nini?
Nini?
Mani nini maning'ini ya ng'ombe?
Jamani.
Mume wangu.
Naam?
Jamani, kukuita kote kwa unisikii. Samahani, njoo mara moja.
Ah, okay. Ngoja naitwa nakuja.
Twende, twende.
Sasa twende, ni umeitwa wewe, nimeitwa mimi.
Jamani, wewe si mume wangu.
Nimekaa na wewe muda mrefu hapa tunaongea, kwa hiyo wewe tulia, nende kamsikilize.
Kwani sijakukataza kwenda? Twende wote, kwani kuna shida gani? Mimi na wewe si mwili mmoja. Twende.
Mwili mmoja. Huo mwili wako ni huu.
Kila na wewe mwili huu ni huu na huu ni huu.
Nakupenda baba, baki.
Twende.
Baki nakuja. Kweli. Ngoja nikamsikilize.
Twende.
Nakuja wewe. Nini?
Mimi sitaki bana.
Eh?
Twende. Bila wewe sitoboi.
Utobo.
Mume wangu, jikoni kuna kitu, fanya haraka.
Na nini? Kuna
Kuna kitu, nenda.
Nini? Nini?
Nenda mume wangu, fanya haraka. We vipi?
Vipi nini mume wangu?
nini?
We vipi, unapenda kunionea?
Wewe, si umsikilize huyo. Unashinda kumsikiliza kwa nini? Kama umechoka uende kwenu.
Nimsikilize nini?
Wewe unaona mtu nimetumwa mpaka uniiteite. Maana yake nini? Mtu anamwambia msikilize. Kwanza leo msikilize huyo.
Alafu mume wangu, yani kila siku kazi nafanya mimi. Yeye hata hafanyi chochote, ana relax tu humu ndani.
Na mbona uniambiagi? Mbona uniambiaga na kutesa kiasi kwamba unafanya kazi peke yako kweli?
Sasa namsikiliza sasa mimi nifanyaje?
Akirudia mfukuze. Mimi sina mamlaka mimi.
Sawa.
Msikilize mwenzio kama mmeshindwa kwenu.
Odi! Odi yenyewe.
Pita, mlango upo wazi.
Yupo huyu.
Kaka, kwani mbona usalimii?
Salamu ya nini? Mtu ukimdai unaweza kumdai mtu ukamsalimia? Hivi ingekuwa wewe kuna watu unawadai unawasalimia wa nini?
Makubwa.
Kwanza umefika mtu unaidai, unatakiwa ujiachie, ujimwemwae. Tena mimi nianza kunyasika. Yuko wapi we Pimbi?
Yuko wapi nani? We nani kwani? Hebu jitambulishe kwanza.
Hujaniangalia? Naitwa Mafiksi, sura ya kazi, mwanaume anayejitunza hajawahi kuingia guest. Ndo ninayekopesha hapa mji mzima huu. Wanaume wale wanaoshindwa majukumu yao, mtu anashobokea kuoa wake wawili, alafu hela hana, maisha hana, anazidi kunyorodoka na kwa namba moja. Sasa hivi kabakia mgongo tu. Na hii nimekuja kwa ajili ya kukagua, huenda amefariki, kwa sababu unajua watu wanakufa kufa. Sasa mimi wenzangu naona mmejiachia, amuelewi kama nyinyi mko kwenye wakati mgumu. Amechukua shilingi 10,000. 10,000 moja, alafu kuna 004. 10,000 riba yake kwa wiki 90,000.
Hey!
Embe
Hii haipo sawa. Huu utakuwa ni utapeli. Yaani hichi kitu hakiwezekani.
utapeli wakati mtu anakopesha hela. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia. Na mngekula nini nyinyi? Alafu mimi hata mtu akipoteza maisha saizi si hayupo, kama kajificha, kama kaondoka, mwambie ikichuma ni nuksi sana. Uliza Mafia, uliza Kiberege, uliza Zinginali. Mimi mpaka msibani natia fujo. Kama ulikuwa hujanijua, mimi msibani natia fujo.
Mimi nahisi itakuwa mwezi mchanga, sio bure.
Afu mtoto mwenye unywele wewe, kwa kukaa namna hii hapo unadharaulika. Rangi yako hiyo sio rangi yako hiyo. Ukitunzwa unakuwa chocolate na rangi saba we. Sogea kwenye utawala Mafiksi huo.
Hebu kaka acha dharau. Unaona mimi ni mke wa mtu na hapa upo nyumbani kwetu, sawa? Kwa hiyo kuwa na adabu, kuwa na heshima. Kama nilivyokuambia uliyemfuata hayupo. Kwa hiyo ungeenda.
Adabu na kutengenezea mazingira. Mimi wewe naweza kukufikiria mkaishi vizuri hapa, na hiyo nikakuongezea hela. Maisha yenu haya yakabadilika. Unajua mchana mjela.
Alafu huyu mbona anatuletea dharau? Hapo umekuja kudai deni au umekuja kufuata nini? Usione tumekunyamazia kimya ukatuchukulia poa. Nikinyanyuka hapa. Wewe, tunaomba uende. Usitupande kichwani kabisa. Nenda.
Hivyo ndo mmeniongeza hasira.
Nenda.
Na wewe usionenepa wewe, una mwili wewe. Sindano. Hey.
Jamani mimi nitakuja. Hey! Nenda jamani, vipi? Shida na nuksi tu kwa leo vipi shoga yangu? Yaani yule tungemnyoosha shoga yangu.
Na sijui katokea wapi.
Ah, yaani watu wengine kama wametumwa vile. Mimi nimela. Mbona vipi?
Unikuuliza wewe unamwongelesha nani?
Eh? Mbona una shobo vipi?
Kaa hapo tulie, msubiri mume wako muelekeze.
Wewe usininyoshe kidole.
Nishakunyoshea, unasemaje? Msubiri mume wako umuelekeze mzaaza wake aloenda kuutibua huko mpaka mtu anakuja huku mtu ananitongozaje mimi nyumbani kwangu.
Au una uzuri wowote, usione umetongozwa ukajikuta mzuri. Nenda bwana.
Wivu.
Au ustiri tu.
Ningekuwa sio mzuri mume wako angenioa. Kaa kwa kutulia dada. Subiri mume wako. Sijisikia hata kuongea na mtu leo.
Wala sio mko. Hivi ukiachana na hela ni kitu gani kingine unakipenda?
Kutoka kwako.
Karibuni.
Saizi.
Salama.
Salama.
Isula shako yonavi mzee?
Ndo kwanza naiona.
Nikwambie kitu mzee. Wewe ndo unajifanya bingwa wa kuoa mademu za watu, si ndio?
Mbona kama namfananisha huyu? Eti niliwahi kukuona wapi?
Mimi boss sijawahi kukutana naye kote.
Kweli? Pia.
Ah, mume wangu huyu mjue. Huyu kama nilivyokuambia ni rafiki yangu. Kwa hiyo atakuja kukaa siku mbili tatu, mambo yake akishakaa sawa ataenda.
Anakaa humu ndani.
Eh.
Na eti we baba vipi? Mlifahamiana vipi na mke wangu?
Ah, mimi nilisoma naye.
Hivi ni somo gani alikuwa anajua sana?
Sana sana kwenye Massive ndo alikuwa.
Mase. Sasa hivi ndo yuko huku bwana, nisaidie kuhesabu familia.
Ndio mume wangu, yani nilikuwa naongoza darasani. Alafu ndo alikuwa kaka yetu wa darasa.
Kwa hiyo kwenye makosa makosa yale, kwa mfano nikichelewa darasani, si unajua anakuwa anapiga piga viboko, alikuwa ananitetea. Ndio maana nimeona tu nimlipe utu.
Asante bwana kwa kunilindia mke wangu bwana. Sawa?
Haina shida.
Nani umesikia shemeji? Ukimuona na mtu yoyote jua na mtu, sawa? Kuna sasa wewe kamwandalie sehemu mgeni sehemu ya kulala. Kamwandalie sehemu ya kulala.
Ah, usijali mume wangu. Acha mimi nikamwandalie kwa sababu huyu ndo rafiki yangu. Nataka nimfanyie kila kitu nilipe fadhila zake. Kwa hiyo chumba nitasafisha mimi, maji nitamtengea, wewe pumzika tu.
Naomba amshughulikie huyo. Tuna unaguna.
Kwani si mgeni wake?
Naomba sasa, mimi ndo mwenye familia humu. Unanijua bwana.
Mume wangu ananikosea.
Nakukosea? Eti wewe ungependa uandaliwe maji na nani?
Na mwenyeji wangu aliyoleta.
Ah, huyu ndo akuandalie maji. Bahati yako anapenda andaliwe na yule. Nashukuru eh.
Basi acha mimi nikamuonyeshe mazingira.
Kamuonyeshe.
Aya.
Kamuonyeshe. Wewe usimuonyeshe chochote. Ila duniani wawili wawili. Kuna mtu kafanana naye kweli.
Nani?
Ah, hamna. Wewe ungeweza kulipa fadhila mwenzako alisaidiwa shule. Ndio hivyo na yeye anaamua kumsaidia.
Ndio unavyojidanganya hivyo. Mtu mzima wewe.
Najidanganya.
Mtu mzima wewe na ndevu unazo, una wake wawili ndani ya nyumba, bado akili yako haikutoshi vizuri. Shauri yako kalagaba.
Na kalaga nini?
Kalagaba.
Baba bao ndo nini?
Nakwambiaje? Tuko hapa.
Haya kama una sasa yule mbona kambeba? Wewe.